Haki ya kuchaguliwa, haki ya kuchaguliwa na haki ya kuchagua, bila upendeleo, bila mizengwe, bila rushwa, bila umaarufu. Haki ya pili, haki ya kutoa mawazo. Lazima wanachama wawe huru kutoa mawazo. Hakuna mwenye hati miliki ya mawazo. Lazima tuwe tayari kumsikiliza kila mwanachama. Ndivyo tutakavyoweza kuweza kumsikiliza kila mwananchi. Hata uamuzi ukifikiwa na kuupenda, unachotakiwa ni kuzingatia maamuzi, lakini kujitahidi na wewe kuendelea kujenga hoja ili maoni yako baadaye yakubalike. Kwa hiyo lazima tuhimize demokrasia. Lazima tusimamie demokrasia. Na wanachama wakimchagua mtu, kwani sisi nani wa kupinga? Inawezekana ukatokea sababu mbalimbali za kimaadili, lakini kimsingi wanachama wakimtaka mtu, wakimchagua, kwa nini tumpinge? Tusimamie demokrasia, tulinde haki ya mtu kuchaguliwa na kuchagua. Tukiweza kuimarisha haki ndani ya CCM, tutaimarisha haki nje ya CCM. Nimemsikia mara kadhaa mwenyekiti wa chama kama rais wa Jamhuri ya Muungano, namfuatilia mara nyingi sana, akikosoa, akizungumzia umuhimu wa haki. Hata juzi juzi wakati anapokea ile ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, nilimsikia akizungumza, ingawaje baadhi ya watu, unajua siku hizi kuna mila na desturi ya kila kitu kugeuza geuza, kutafsiri tafsiri vibaya. Rais alisema hivi, vyeti peke yake si sifa. Maana yake ni kwamba vyeti lazima viende na uadilifu, vyeti viende na sifa, vyeti viende na uzoefu, vyeti viende na uhodari, na wakati mwingine vyeti viende na kukubalika. Sasa nimesikia wengine wanasema rais amesema bwana, vyeti sio muhimu, hata kama hujasoma takuajiri tu. Hakusema hivyo. Amesema vyeti sawa, lakini sio vyeti peke yake. Kwa hiyo lazima tudumishe demokrasia. Lazima tusimamie haki. Nchi hii inajulikana kwa haki, ndani na nje ya nchi. Ukienda Angola, Zimbabwe, Namibia, Vietnam, Komoro, Seychelles, Sao Tome, Watanzania tunajulikana kwa sababu moja tu, haki.
Bahati mbaya Mzee Mwinyi hayuko hapa. Nimemsikia mara kadhaa akisema alipoteuliwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere kuwa balozi Misri, hati zake zilipokelewa na Rais Anwar Sadat wa Misri. Katika kupokea hati zake akasema, nafurahi kwamba umeteuliwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutoka Tanzania kuiwakilisha nchi yako katika Jamhuri ya Misri. Na ni kwa sababu moja tu, unatoka kwenye nchi inayosimamia haki, unatoka kwenye kiongozi anayesimamia haki. Kwa hiyo lazima tuwe mfano wa kusimamia na kutetea haki na kukataa dhulma ya kila aina. Jukumu langu la tatu, mwenyekiti, na kuahidi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ni serikali za CCM. CCM si mali ya serikali, ila serikali hizi zinatokana na CCM. CCM hatupokei maelekezo kutoka serikalini. Serikali haiagizi CCM. CCM inaagiza serikali kupitia sera zake, ilani zake na ahadi zake zilizotolewa na viongozi mbalimbali, mgombea urais, mgombea mwenza, wabunge, madiwani. Ndio kazi yetu. Na wanaokwenda kuomba kura si serikali, ni CCM. Sasa serikali, msithubutu kutunyang'anya hiyo haki. Kazi ya kusimamia sera, kazi ya kusimamia ilani, kazi ya kusimamia maelekezo, kazi ya Chama cha Mapinduzi. Pale serikali inapofanya vizuri, ndugu mwenyekiti, kila mwana CCM ana wajibu wa kuisifia serikali, ana wajibu wa kuitetea serikali yake. Lakini pale serikali inapokuwa na kasoro, utekelezaji unapokuwa na mapungufu, wana CCM tuna wajibu wa kuwasemea wananchi kuhusu kasoro hizo. Na tusiseme kasoro kwa kufoka, tusiseme kasoro kwa kukejeli serikali zetu. Tuna vikao vya chama, watendaji wa serikali wako kwenye vikao vyetu vya chama, tutazungumza nao, tutawaambia, tutawaelekeza yale yanayosemwa na ilani. Na ni matumaini yangu, nimemsikia mara kadhaa Mzee Mkapa akisema, semeni serikali ya CCM. Bahati mbaya siku hizi watu hawasemi sana juu ya serikali ya CCM au ilani ya CCM. Lazima muishike ilani vizuri na muisemee vizuri. Tuiunge mkono serikali. Si sawa kwa mwana CCM kwenda hadharani kuisema serikali yake vibaya, si sawa. Lakini CCM ina wajibu wa kuisimamia serikali. Na leo nimesoma katika marekebisho, ndugu mwenyekiti, ya katiba inasema kila miezi 6 kutakuwa na vikao vya chama vya kutathmini utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Na hapo ndipo mahala pa kuzungumza. Watakuja watendaji wa serikali, watatoa maelezo. Wana CCM walio karibu na wananchi watasema mnafanya kazi vizuri, hongereni, au kuna kasoro hii, karekebisheni. Mwisho, ndugu mwenyekiti, chama hiki chama kikubwa. Chama hiki kina historia. Penda usipende, chama hiki kinakubalika na Watanzania. Lazima CCM ibaki kuwa masikio ya wananchi. Tuwatembelee wananchi kwenye maeneo yao, tuwasikilize, tujenge utamaduni wa kutembelea wananchi na kuwasikiliza, na yale wanayotuambia tuyachukulie hatua. Tukifanya hivyo, wataendelea kutuchagua tu. Hawatachagua kwa sababu nyingine yote, lakini kwa sababu wanatambua na kujua kwamba tunawajali, tunajali shida zao na tunazifanyia kazi kwa njia ya kuzitatua. Leo ni siku yangu ya kushukuru. Si vizuri kusema mengi, tutakuwa na nafasi nyingi ya kuzungumza kwenye vikao ndani ya chama chetu, na hakika nitapata nafasi ya kutembelea mikoa, wilaya, kuzungumza na wanachama kwa niaba yako mwenyekiti. Na nikifika huko mkisikia ninasema, basi ninasema kwa niaba ya mwenyekiti, kwa sababu ndio katiba inavyosema. Sisemi yangu. Katiba inasema makamu mwenyekiti atafanya kazi kwa namna atakavyoagizwa na mwenyekiti. Kwa hiyo mkiona ninakuja, nina nguvu hivi kidogo ya mwenyekiti. Baada ya kusema hayo, nirudie tena mwenyekiti, nakushukuru sana. Asante sana. Nakushukuru kwa imani yako. Umenipa nafasi ya kujiunga na ligi ya watu wazito. Mzee Rashid Mfaume Kawawa alikuwa katibu mkuu, akawa makamu mwenyekiti. Mzee wangu Pius Msekwa na rafiki yangu alikuwa mtendaji mkuu wa chama chetu, akawa makamu mwenyekiti. Comrade Philip Mangula alikuwa katibu mkuu, akawa makamu mwenyekiti. Sasa na mimi nadhani ninajiunga na hiyo mila kwamba nilikuwa katibu mkuu, sasa makamu mwenyekiti. Naam? Ndio reli ya kuendea, ananiambia mzee Msekwa. Na mimi namtakia kila la heri Chongolo naye aje kuwa makamu mwenyekiti. Lakini Chongolo, wewe umewahi kuingia ukatibu mkuu, safari ndefu kidogo. Itabidi ukae ukatibu mkuu kama miaka 20 hivi ndio uweze kufika hapa tulipofika. Mwenyekiti, nakushukuru, asante sana, na kuahidi utumishi uliotukuka, sio utukufu uliotukuka.
Utumishi. Ndugu wajumbe, nawashukuruni sana kwa kura zenu. Nawaahidi kuchapa kazi, kufanya kazi pamoja na ninyi ili chama chetu kiendelee kuwa imara, kiendelee kuwa na umoja. Na hili la umoja labda nilisemee, nalo ni muhimu. Hiki chama kikubwa sana, kina wanachama wengi sana, lakini mwenyekiti, kina watu ambao si wanachama lakini wanakipenda hiki chama sana. Nataka niwasihi, hakuna chama cha mtu, kuna Chama cha Mapinduzi. Ndani ya hiki chama hakuna ukanda. Namsikia mara nyingi sana mzee Warioba huwa anapenda kututahadharisha haya mambo ya ukanda, ukabila, udini, tukae nayo mbali. Na katika kufanya kazi mimi nitajitahidi kupambana na hayo mambo. Mtu akikosa hoja, akikosa kukubalika, akikosa maarifa, anaingia kwenye kichaka cha ukanda, anaingia kwenye kichaka cha udini, kwenye kichaka cha ukabila, kichaka cha ubara na visiwani. Si sawa kwa chama hiki. Tunaweza kutofautiana kwa hoja, kwa mambo mengi, lakini tusitofautiane kwa utaratibu wa kikanda, kidini, kikabila, kimkoa. CCM iko hii moja. Baada ya kusema hayo, ndugu mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii. Asante sana, na niwatakie wajumbe tutakaporudi huko safari njema, lakini na mimi mnitarajie nitawatembelea. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyekiti, nakushukuru sana.
CCM oyee! Ndugu wajumbe, sasa kazi iliyotuleta kwenye mkutano huu tumeimaliza. Tulishapitisha vifungu vya katiba, tulishapata makamu mwenyekiti wa CCM kwa upande wa Tanzania Bara.